Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu wapenda kheri, tunamshukuru Allah nimefika Lindi. Ndugu zangu wapenda kheri, shimo limekamilika alhamdulillah, vyoo hivi hapa, linta ishakamilika, lakini leo Ijumaa watu wanaswali chini, wallahi watu wanaswali chini. Twendeni mkaone, subhanallah, Allahu akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ndugu zangu wapenda kheri, subhanallah, ka hali ndo mnavyoiona ipo hivyo. Sijachukua sana video kwa sababu watu wanaswali na mimi nimeshindwa kuswali kwa sababu hakuna mtu wa kuchukua matukio haya. Vyoo vishakamilika, watu wanaswali kama mnavyoona, wakina mama na wakina baba. Leo ni Ijumaa, wapo katika mazingira kwa kweli yanasikitisha sana sana sana. Chini hakuna mkeka, hakuna floor. Tungepata hata mifuko ya simenti hapa, basi ingewasaidia sana ndugu zetu katika masuala mazima ya ibada. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, shimo la choo ndo hili hapa limekamilika vizuri. Alhamdulillah, naweza nikapanda hata juu hapa. Safi kabisa. Na vyoo alhamdulillah, linta ishafungwa na kozi zingine za juu zishaenda, lakini watu wanaswali Ijumaa ya leo. Kama unavyoona alhamdulillah, ni mtihani kwa sababu wanaswali chini kabisa, ni mtihani mkubwa. Tungepata mifuko ya simenti tungewapigia floor na hata swala dhima la milango ingekuwa ni kheri na ni bora. Sijataka kuwasogelea sana kwa sababu naweza nikawaharibia ibada yao ya swala. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni dini, hii ni Uislamu wetu, uende mbele. Tuwakumbuke ndugu zetu wa vijijini walikuwa na shida sana tena sana. Hapa bado swala dhima la mbao, bati, milango, mifuko ya simenti ipo 9 kwa ajili ya kuanza nayo kupiga plasta. Alhamdulillah, hali ndio ipo hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa mazingira ndugu zetu wanaoswali. Watu wanaswali alhamdulillah, wakina mama ndio msikiti wao huu, hawana msikiti mwingine zaidi ya huu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu hatupe nguvu, Allah tujalie ndugu zetu tuyafanye haya biiznillah karim, na Allah tabaraka rahmani tutulipa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Al-Fatiha. Allah wabarakatuh. Sisi tunashukuru kwa kutusaidia bati na vioo na hali halisi mnavyoiona. Mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa hayo mnayotutendeeni. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.